Sema wastahili, sifa za moyo wangu, mimi nakuabudu Yesu, maana wewe sema nakuabudu Yesu, Mungu wangu, mimi nakuabudu Yesu.
Hebu inua tena sauti yako pamoja nami, wewe uliyeko hapa, wale wanaotusikia kwa njia ya radio, TV. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie Mungu tena neno asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mfalme wa wafalme, tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakuenzi. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Sante kwa ajili ya rehema yako ya ajabu. Sante kwa ajili ya zawadi ya uhai. Ni wewe peke yako umetupigania, umetushindia, umetuneemea kwa uaminifu wako wa kimbingu, e Bwana. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani, hata umetuamsha wenye nguvu na afya. Ni kweli e Bwana, tulipotea katika giza la usiku na hofu, nasi tukafunikwa kabisa, lakini umetukomboa kwa damu yako ya thamani. Baba, tunakuabudu, tunakuinulia sifa na utukufu na heshima na enzi na nguvu. Hata sasa tunakuabudu. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Roho yangu inakuadhimisha na nafsi yangu inakuabudu Mungu wetu. Baba, ndipo tunapoungama na kutubu, yamkini tumekutenda dhambi, tunaomba rehema kabisa e Bwana. Yamkini tumefanya uasi kwa mawazo, kwa maneno na matendo, uturehemu e Bwana. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, turehemu. Wewe ukaae kwenye kiti cha enzi, uturehemu na kutuhurumia. Ututakase kwa damu yako ya thamani, na uaminifu wako ukae katikati yetu. Saa hii tena e Bwana, tunawaombea watoto wako wote kwa majina yao, wale waisikiao sauti hii, ama walioko hapa, ama walioko majumbani, au walioko mahali mahali, uonekane juu ya mahitaji na mambo ambayo wanapitia na magumu ambayo wanakutana nayo. Ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu ya Yesu Kristo ikawanenee mema. Wale wenye madeni makubwa benki na wamekata tamaa na kuvunjika moyo na wanasumbuliwa na madeni, peke yako ukawapiganie. Wale wenye makesi mahakamani na wameonewa na kudhulumiwa, wewe ukawatetee. Wale ambao wana makesi na fitina kwenye maofisi na makazini na wameundiwa na tume za uchunguzi, wewe Bwana ukawapiganie. Peke yako ukasimame na kuwatetea. Ninawaombea hata wasafirio angani, nchi kavu na baharini, kwa shauri la amani asubuhi ya leo, uonekane katika safari yao. Haupo mfupa utakaovunjika wala unywele utakaodondoka chini. Jehova, ninawainua wagonjwa walioko hapa, walioko majumbani, walioko mahospitalini na wengine wamelala kwenye vitanda vyao. Baba, ninawaombea, ninaachilia roho ya uzima ikapenye katika maisha yao. Ni wewe peke yako umesema kwa kinywa cha nabii Yeremia, nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote. Baba, ninauliza neema ya neno lako asubuhi ya leo, na ukawarudishia afya na ukaponye jeraha zao zote. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu tunasimama kinyume na maumivu yaliyoko ndani yao, magonjwa ya kila namna, maumivu ya kila namna, magonjwa yote kwa majina yao, nguvu za giza, maroho ya mauti tunayavunja kwa damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema. Bwana, ulibariki kanisa lako na upende kusema na kanisa lako waziwazi asubuhi ya leo. Utubariki sote, uzipe nyumba hizi ya amani wale wasikiao neno la pumzi ya uzima yao wako, e Bwana. Nguvu ya uzima na roho ya uzima ikatembee katikati yao, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, wote tuseme amen. Alafu inua mkono wako, mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na ninawakaribisha ninyi nyote asubuhi ya leo katika ibada hii ya masifu ya asubuhi, ibada ya Morning Glory. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi Haleluya. Ninawakaribisha wote mlioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya radio na kwa njia ya Upendo TV, lakini pia kwa TV online dunia nzima. Hii ni ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Mabibi na mabwana, kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Bwana asubuhi ya leo, ninanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuleta matangazo machache. Kwanza kabisa ni juu ya televisheni yetu ya kanisa Upendo TV. Ninashukuru sana bodi ya wakurugenzi, lakini pia bodi ya Upendo Media pamoja na mkurugenzi wa radio dada yetu Mengda, ambao wameona umuhimu wa kuwafikia watu kwa kupitia ibada za Morning Glory hapa Kijitonyama, pengine Tanzania Front, lakini na ibada za Evening Glory katika sharika mbalimbali ikiwepo Kijitonyama. Na watu wengi mamia kwa maelfu wameendelea kutoa salamu zao nyingi namna ambavyo wanabarikiwa na huduma hii. Kwa hivyo ninaendelea kuwakaribisha watu wengi wengi zaidi sana, wenye biashara, wenye miradi, wenye makampuni ambao wangependa kutangaza na televisheni ya taifa, televisheni ya Upendo TV ambayo inasikika taifa zima la Tanzania. Kiukweli ni televisheni ambayo inafika mikoa yote ya Tanzania na tunabarikiwa sana kupitia hiyo television. Lakini pia tunaendelea kuahidi ya kwamba matangazo yale ambayo yataletwa kwetu tutaendelea kuombea na hizo biashara na hizo kampuni. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwaalika sana katika kutangaza, na siku zote tunarudia tena kusema kwenye mambo ya kiuchumi kwamba biashara ni matangazo. Kwa hiyo natumia fursa hii kwanza kuitambulisha kwenu kabisa televisheni yetu ya kanisa, lakini pia imekuwa ni televisheni ya kwanza katika kanisa letu la Kiluteri hapa Tanzania. Bwana asifiwe. Hapa pia nimetumwa na mimi nanyenyekea sana kutimiza wajibu huu niliotumwa na Mheshimiwa Mchungaji Dr. Hoise Mbowe ambaye ni Dean of Student wa Tumaini University TUDAKO hapa Dar es Salaam. Na Mchungaji Dr. Mbowe anatangaza juu ya Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam TUDAKO kinachomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Diocese ya Mashariki na Pwani. Natangaza nafasi ya masomo kwa ngazi ya degree, diploma na cheti kwa mwaka wa masomo 2019-2020 kama ifuatavyo. Kwa ngazi ya degree, Bachelor of Laws, Bachelor of Business Administration, major in Marketing, Bachelor of Business Administration, major in Accounting, Bachelor of Human Resource Management, Bachelor of Information Management, Bachelor of Art with Education, Bachelor of Arts in Mass Communication, Bachelor of Arts in Library and Information Studies. Kwa ngazi ya diploma, Diploma in Law, Diploma in Business Administration, Diploma in Intellectual Relations, Diploma in Christian Ministry. Kwa ngazi ya certificate, Certificate in Law, Certificate in Record Management, Certificate in Accountants and Business Administration, and Certificate in Christian Ministry. Muombaji anatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Kwa ngazi ya degree anatakiwa awe amemaliza kidato cha sita na kupata angalau principal 2, yaani D2, au awe amemaliza diploma NTA level 6 yenye GPA ya 3 au diploma daraja la pili. Kwa ngazi ya diploma, muombaji awe na credit 3 za O level, principal 1 na subsidiary moja A level, awe na cheti kinacho subsidiary moja ya A level au awe na cheti kinachoendana na kozi anayoomba kutoka chuo kinachotambulikana na NACTE au TCU. Kwa ngazi ya certificate, muombaji awe na pasi 4, yani D4 au zaidi. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0786929770, 0786929770 au 0736929770, 0736 92 97 70, au watembelee chuo kipo Mwenge, barabara ya Coca-Cola. Biashara ni matangazo. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Lakini sisi hatutangazi kama biashara, tunatangaza kama huduma. Chuo Kikuu cha Tumaini hapa kwetu kipo chini ya Profesa Uswege Minga ambaye ni provost, na kazi ya mchungaji Hoise Mbowe, mchungaji Daktari Hoise Mbowe amewekwa pale na kanisa kwa ajili ya kusimamia maadili kwanza ya wanafunzi, matatizo yao binafsi, na tukijua kwamba wanafunzi wengi wametoka kwenye shule nyingi za seminari za kanisa chini ya mapadri na masista, na kanisa limeona si vyema huyo mtoto akaenda kuogelea kwenye bahari ya dunia ambayo kiukweli haina mwangalizi. Kwa hiyo mchungaji Dr. Hoise Mbowe ni mchungaji mama ambaye pia ana uwezo mkubwa wa kumeneji maadili ya hawa watoto. Ni rai yangu kama mchungaji kuwaomba wazazi wote wenye mapenzi mema na watoto wao, kabla ya kuchagua university ufikirie sana, usimtupe mtoto wako kwenye bahari ya maisha ya dunia hii na akakosa mwangalizi. Tunakaribisha kutumia vyuo vya kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafadhali fungua pamoja nami kitabu cha Luka mlango wa 7. Kitabu cha Luka mlango wa 7. Luka mlango wa 7. Luka mlango wa 7. Luka mlango wa 7 mstari wa 11 mpaka wa 17. Kitabu cha Luka mlango wa 7 mstari wa 11 mpaka wa 17. Kitabu cha Luka mlango wa 7 mstari wa 11 mpaka wa 17. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: baadaye kidogo Yesu alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji wa Naini, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Na watu wengi wa mjini walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Bwana alipomwona yule mjane alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua jeneza wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yesu akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Na hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Amen. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, mfalme wa utukufu, Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi mfalme, ni asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Ni asante kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Unapenda kusema na kanisa lako alfajiri na mapema. Nami ninakusihi useme na ulimwengu waziwazi, hawa walioko hapa na wale watusikiao dunia nzima. Sema nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu. Utubariki Mungu Mwenyezi na neno lako, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunaendelea na somo letu la ambalo tunatembea na kichwa kinachosema taarifa ya pili, the second report. Taarifa ya pili, the second report. Na tunaangalia juu ya neno kuu katika kitabu cha Biblia, Katika Maombolezo ule mlango wa 3 mstari wa 31 mpaka wa 33. Maombolezo 3:31 mpaka 33, Biblia inasema hivi: kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa rehema zake. Maana moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu na kuwahuzunisha. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Na asubuhi ya leo tunazungumza juu ya taarifa ya pili, lakini tuna kichwa hapa kidogo kinasema mjane wa Naini na taarifa ya pili. Taarifa ya pili, the second report, mjane wa Naini na taarifa ya pili. Nimesoma katika kitabu hiki cha Luka juu ya mjane wa Naini. Na katika huduma ya kichungaji ambayo Yesu alifanya duniani, moja ya siku aliyokuwa akifanya huduma, alienda akafika katika mji wa Naini. Na alipokuwa anaingia katika huo mji wa Naini ambao ungaliko hata sasa huko Israeli, na wale ambao tunasafiri nao pia watapata nafasi ya kuona mahali ambako Yesu alikutana na huyo maiti akichukuliwa nje. Na mimi nilifika hapo. Lakini Biblia inasema alipofika hapo langoni akakutana na maiti inayotolewa nje, nayo ni maiti ya kijana mdogo. Ni kijana labda pengine ndio kwanza amemaliza university au alikuwa chuo kikuu, lakini ni kijana. Na Biblia ninayosoma inaniambia watu wakawa wamebeba jeneza, wanasonga, wanatoka nje ya mji, wako mlangoni, wanatoka kwenye gate au mlango wa mji ili waende wakimbilie kwenda makaburini kwa ajili ya kuzika. Na taarifa ya kwanza ni msiba mzito katika moyo wa huyu mwanamke, kwa sababu alikuwa ni mwanamke mjane na alikuwa hana mtoto mwingine, na yeye ni mjane. Matumaini yake yote yalikuwa juu ya huyo mtoto, faraja yake yote ilikuwa juu ya huyo mtoto, maisha yake yote yalikuwa juu ya huyo mtoto. Na huyo mama ni mjane, amemlea mtoto wake kwa shida katika siku za ujane wake. Pengine walikuwa wanaishi kwa uji, pengine alihakikisha anafanya kila kibarua ili mtoto wake aweze kusoma, ili aweze kukua. Ni mjane, hana mtoto wa pili, ana mtoto mmoja tu, huyo huyo single boy. Na Biblia inasema akafa. Taarifa ya kwanza, akafa. Biblia inasema kamati kama kawaida za mazishi zikaundwa na watu wakakaa, wakakubaliana tarehe ya mazishi, wakakubaliana siku ya kwenda kuzika, wakaenda kutoa taarifa kwa mchungaji, wakaenda kununua na jeneza, wakajiandaa kwenda kuzika. Na wakiwa njiani wanataka kutoka nje ya mji, wanapita kwenye lango la mji wa Naini ili waende makaburini. Biblia inasema hapo ndipo ambako Yesu alikutana na hawa watu wamebeba maiti, na Yesu akalisogelea jeneza. Lakini Biblia inasema alipomuona yule mwanamke mjane analia, na pengine alikuwa analia kama kilio cha Wanyakyusa, pengine analia kwa kusema maneno na kwa kunena na kwa kutaja. Yuko nyuma ya jeneza, anaangalia jeneza la mwanawe, na wale waliobeba jeneza wana haraka ya kwenda kwenye mazishi, kufikiria kwenye kaburi la kuzika. Wanadamu wanaweza kukusaidia sana kutengeneza kamati za mazishi na pengine kuwahi kwenda makaburini, lakini ahimidiwe Jehova kwa sababu yeye Yesu hata ruhusu jeneza la maono yako likapita kwenye mlango pale ambao ni mlango wa uharibifu. My God, my Lord. Hallelujah. Biblia inasema walipofika langoni wakakutana na Yesu. Mabibi na mabwana, acha niseme taarifa ya kwanza ilivyokuwa mbaya kwa huyu mwanamke, taarifa ya kwanza ilivyomliza huyu mwanamke, taarifa ya kwanza ya kwamba mwanao amekufa ilivyomshutua huyu mwanamke mjane, Taarifa ya kwanza, namna ambavyo ilimkatisha tamaa na kumsababisha aone mambo yote yamepinduka na maono yake na taa yake imezimika. The first report, taarifa ya kwanza. Biblia inasema alipokuwa njiani, Yesu akasimama kwenye mlango akalizuia jeneza. Wale waliokuwa wanataka kupita kwa haraka kwenda kwenye makaburi, Yesu akawaambia subirini. Akamwangalia yule mwanamke anavyolia. Biblia inasema akamuita kwanza, akamwonea huruma, akamwendea, akamfariji, akamwambia usilie. Don't cry, usilie. Halafu akarudi akaligusa jeneza, akamwambia yule kijana, kijana nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaanza kuzungumza, akaanza kusema. Na Yesu akabeba yule kijana akamrudishia mama yake, akampa mama yake. Hakuwapa waandishi wa habari, hakuwapa washabiki na mashosti, akampa mama yake. Manake aliyekuwa na msiba ni mama mzazi. Hebu punga mkono wako pamoja nami namna hii, alafu nisaidie kumpigia Jehova makofi yanayoeleweka. Hayo makofi hayatoshi, piga yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo sijui naongea na watu wangapi ambao wana misiba kwenye mioyo yao. Sijui naongea na watu wangapi ambao asubuhi ya leo wameamka na taarifa ya kwanza ambayo ni kama taarifa ya msiba kwenye mioyo yao. Sijui naongea na watu wangapi hapa ambao kwenye familia yao asubuhi ya leo wana taarifa ya kwanza ambayo ni taarifa inayonyong'onyea. Sijui naongea na watu wangapi ambao wana maono na ndoto ambazo zimekufa na zipo kwenye majeneza. Ahimidiwe Jehova, kwa sababu nina habari njema zinazoondoa habari mbaya asubuhi ya leo, ya kwamba ndoto yako iliyokufa, maana huyo mwanamke, huyo mtoto alikuwa ndiye pekee, ndiyo vision yake, ndiyo ndoto yake, na ndoto ya huyu mama ilikuwa imekufa, na alikuwa anatembea nyuma ya jeneza akifuata hilo jeneza na akienda kwenye makaburi, na wale wazikao walikuwa wanainua miguu yao kwenda kwa haraka kwenda kwenye makaburi. Hiyo kamati ya mazishi ilikuwa imeratibu kuhakikisha ya kwamba mtoto anazikwa kwa wakati na bila kuchelewesha. Lakini ninasimama kwenye madhabahu hii kama ishivyo Jehova, wale ambao wanatembea leo nyuma ya maono yao, nyuma ya ndoto zao zilizoko kwenye majeneza, Yesu yuko kwenye lango la mji ambaye hata ruhusu. My God, my Lord. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie Yesu yuko kwenye lango la mji. Waambie tena Yesu yuko kwenye lango la mji. Ahimidiwe Jehova, kwa sababu lile lango la mji ambalo Yesu yupo atazuia kwa gharama iwayo yoyote. Hakuna maono yatakayotoka katika lango la Dar es Salaam, katika lango la Tanzania, katika lango la Afrika. Hayapo maono yako ambayo yataenda kufa. Wako wapi washindi wanaonielewa hapa? Hayo makofi hayatoshi. Piga Yesu asikie tena. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Hebu inua mkono wako pamoja nami, halafu piga makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Ninawaona watu wengi waliokata tamaa. Nawaona watu wengi wanaolia asubuhi ya leo. Ninaona watu wengi ambao pengine wamevunjika moyo na wanafika mahali wanafikiri ya kwamba maono yangu ndio mwisho, na wengine wakiwa nyuma yako pengine wanakuzomea. Ahimidiwe Jehova, kwa sababu Yesu atakuwa mlangoni. My God, my Lord, atakuwa kwenye mlango, mlango wa wewe kufilisika, mlango wa wewe kuaibika, mlango wa wewe kupita ili ufikie kwenye aibu yako. Kabla hujatoka nje ya heshima yako, Yesu yuko mlangoni. Mabibi na mabwana, Biblia inasema ndipo yule mtoto Yesu akamwita huyo kijana na akamwambia, kijana, na kuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaanza kuzungumza, akampa mama yake. Ndipo ikawa ni habari ya taarifa ya pili. My God. Wale kamati ya mazishi waliotangaza kwenye Radio 1 na kwenye radio nyingine, Tunasikitika kutangaza kifo cha mtoto wa pekee wa mwanamke mjane. Mazishi yatafanyika Jumatano. Mazishi yatafanyika makaburi ya Kinondoni Mwembejini. Ni hao hao ya kwamba tangu sasa sherehe ya kumshukuru Mungu na shukrani ya pekee itatolewa Kijitonyama Jumapili. Haya ya. Taarifa ya pili, hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie tena taarifa ya pili. Taarifa ya pili, habari zilizokuwa mtaani, habari zilizokuwa mjini, habari zilizokuwa Naini zilikuwa ni taarifa ya msiba, lakini ghafla Yesu alibadilisha, ikawepo taarifa ya pili ya kwamba badala ya mazishi Jumapili tunaenda kumshukuru Jehova. Na mimi ninasimama hapa nasema Jehova akageuze matanga yako yakawe machezo, ageuze aibu yako ikawe furaha, ageuze taabu yako ikawe shangwe. Wako wapi wanaopokea? Piga makofi mengi, piga tena Yesu asikie. Haleluya, haleluya. Wako wapi washindi wa asubuhi ya leo? Wako wapi watu wa taarifa ya pili hapa? Wako wapi watu wa taarifa ya pili? Don't worry, usiogope juu ya the first report. My God, my Lord. Hebu nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie kuna na taarifa ya pili. Mwambie tena ipo taarifa ya pili. Mwambie tena ipo taarifa ya pili. Kuna taarifa ya kwanza imekuacha ukalia, umesemwa mji mzima, umesemwa kwenye mtaa wako. Ule mtaa wa Naini ulipata taarifa ya pili ndani ya wiki moja. Taarifa ya kwanza msiba, taarifa ya pili mtoto amefufuka. My God, my Lord. Kama kuna washindi hapa wangenisaidia kumpigia Jehova makofi ya shangwe. Hallelujah. Na mimi niko hapa kuwatangazia hivi leo, hakuna kitu kitakachozuia taarifa yako ya pili. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie hakuna kitu kinachozuia. Unajua kuna wengine wanafikiri elimu yangu inaweza kunizuia kupata taarifa yangu ya pili. Pengine sijasoma, sina vyeti sawa sawa, pengine sijui ni mweusi au ni mwembamba au ni nothing will stop your second report. Nothing will stop your second report. Hakuna kitu ambacho kitazuia. Wenye mamlaka hawawezi kuzuia your second report. Your second report is there always. Wapi washindi hapa? Nataka niwaambie, kikao cha ukoo na kamati ya mazishi haikuweza kuzuia the second report ya huyu mwanamke mjane. My. Na watu wengine wanasema sisi ni ukoo, tuko strong. Wana ukoo tumeshapanga ibada ya mazishi inafanyika siku fulani mahali fulani, kamati ya mazishi bajeti zake zimeshapita. Kama kulikuwa kuna waliopiga panga, kama kulikuwa wanasubiri wakitoka kwenye makaburi waje waendelee kupiga panga, taarifa ya pili haiwezi kuzuiwa. My God, my Lord. Na mimi ninasimama hapa ninawatabiria ninyi wote mlioko hapa, kamati za watu binafsi, kamati za mazishi yako. Hivi umeshajua ya kwamba kuna watu ambao wanaweza wakawa marafiki kwa macho, lakini ndani yao ni wanakamati ya mazishi ya maono yako. Wanatamani kuona maono yako yakizikwa. Pengine yule best friend wako ndio mwenyekiti wa kamati ya maono yako. Na mimi ninasimama hapa nawaambia hivi leo, hata kama walikuwa wamejipanga kuzika ndoto zako, pokea taarifa ya pili. Pokea taarifa ya pili, pokea tena, halafu piga makofi mengi, piga Yesu asikie. Haleluya! Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie hakuna kitakachozuia, hakuna kitakachozuia, hakuna kinachozuia. Kamati ya mazishi wanaosema tumeshahamua, tumeshatangaza, Yesu yuko mlangoni. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, ninakaba penalti mlangoni. Hakuna maono ya watu ambaye yanapita, hakuna ndoto ambazo zinazikwa, hakuna vision ambazo zinaenda kwenye maka. Wako wapi washindi hapa? Wangepiga vigelegele. Haleluya! Nasema tena, pokea. Woo!
Yesu yuko mlangoni, anakaba penalty, anahakikisha hakuna jeneza la maono ya mtu linatoka kwenye huo mlango hapa. Na mimi ninasimama kwenye lango la maisha yako, nasimama kwenye lango la familia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasimama hapo, hakuna mauti inapita, hakuna maono yanakufa, hakuna ndoto zinakufa, hakuna vision ulio nayo ambayo itakufa. Wako wapi watu washindi hapa? Wako wapi washindi? Nasema tena, pokea, alafu piga makofi yanaeleweka. Haleluya! Wengine watawauliza, hivi wewe si ulikuwa umeshaanza kufilisika? Mwambie nilikutana na Yesu anakaba penalty mlangoni. Nilikutana naye mlangoni. Nilikutana naye mlangoni. Na mimi ninasimama hivi leo. Wengine mnafikiri ya kwamba ndio unatoka. Hatoki mtu kwenye hiyo biashara, hatoki mtu kwenye hiyo kazi, hatoki mtu kwenye hiyo huduma, hutoki kwenye hiyo heshima, hautafulia wala kufilisika. Hivi ninazungumza na watu wangapi hapa ambao wanasema ninapokea hivi leo? Pokea, piga makofi, sema haleluya. Yesu alizuia mlangoni, akazuia mlangoni. Na mimi nasimama leo nasema milango uliokuwa utokee ya aibu, Yesu yupo. Yesu yupo. Neno la Bwana lipo kwenye huo mlango. Hautatoka kwa jina la Yesu. Hautatoka kwenda kwenye aibu, hautatoka kwenda kwenye fedheha. Wakusukumao wapo, waliobeba jeneza wapo, kamati ya mazishi ipo, lakini Yesu aliwarudisha wote wakarudi nyumbani. Kama Yesu aliwarudisha wale wakusindikizao kwenye fedheha yako, Jehova atawarudisha nyumbani. Wako wapi watu wa taarifa ya pili hapa? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie mimi ni mtu wa taarifa ya pili. Waambie tena mimi ni mtu wa taarifa ya pili. No matter yale ninayoyaona leo, mimi ni mtu wa taarifa ya pili. Kwa damu ya Yesu, mimi ni mtu wa taarifa ya pili. Ni mtu wa taarifa ya pili. Haijalishi yale ninayoyaona, haijalishi wanakamati walioko nyuma yangu, wanaonisomea, wanaoning'onga, wasionitaka, potelea mbali. Yesu yupo. Haleluya. Jesus, nione washindi wanaoweza kupiga makofi. Haya ya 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 ya. Haleluya. Cheti kilichoandikwa na hospitali kubwa kama Muhimbili, death certificate, even death certificate, hospital report will never stop, will never stop your second report. Taarifa ya kidaktari, cheti cha mauti. Kuna watu hapa wana vyeti hata kwamba sasa hutaweza tena, hata kama una ripoti ya kidaktari, it was the first report. Niko hapa kutangaza your second report. Ah, hallelujah. Daktari alikuwa amepiga muhuri, aliugua, Yesu alipata dengue, tumethibitisha death, tumetangaza death na hospitali na muhuri. Yesu akarudisha kuanzia muhuri na cheti na daktari na hospitali. Mtoto anakunywa juisi ya apple. Ah! Nasimama kwenye madhabahu hii, nakataa uthibitisho wowote wa mauti ndani yako. Pokea uzima tena, pokea uzima tena. Piga Yesu asikie. Nothing. Msisitizo wangu hapa, nothing will stop your second report. Hallelujah. Wako wapi watu wa second report? Sema I am here. Sema I'm here, I'm here, I'm here, I'm here. Hallelujah. Piga vigelegele Yesu asikie. I'm here, the man of second report. Ay, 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 ay. Woo! Size ya jeneza halikuweza kuzuia the second report. Jeneza lilikuwa limembeba halikuweza kuzuia second report ya huyu kijana. Even death, kaburi na mauti havikuweza kuzuia. Kuna vitu vina nguvu duniani, kaburi na mauti Vina nguvu ya kutisha, lakini kaburi na mauti havikuweza kuzuia taarifa ya pili ya huyu kijana. Kama kuna watu wanafikiri wanakufuatafuata, hawajawa na nguvu kuliko kaburi na mauti. Lakini kama kaburi na mauti liliachia, huyu anayekushikilia anaweza kapata na homa ya dengue tu mara baada ya ibada hii, ukakuta anatetemeka mwenyewe, hana nguvu ya. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Huyo mtu anaweza akawa na dengue, anaweza akawa na malaria, anaweza akajikuta mwenyewe ana kizunguzungu. Nataka nikuambie, ikiwa vitu ambavyo ni stronghold kama kaburi na mauti havikuweza kuzuia. Hivi huyo anayehangaika na wewe kazini leo ukifika, nunulie chai, mpe ofa ya chai, nenda kampe chai. Nothing will stop your second report. Wako wapi watu wanaotoa ofa ya chai asubuhi ya leo? Nenda kawape chai, wana njaa hao. Nenda kawape chai, nenda kawape na chakula cha mchana, nenda kawasaidia na nauli ya kwenda kuroga, pengine wamepungukiwa nauli. Wape nauli ya kwenda Kigoma mwisho wa reli, wape nauli ya kwenda Nigeria ikiwezekana. Nothing will stop your second. Piga makofi ya shangwe, pigia Jehova vigelegele. Hallelujah. You know why? Unajua kwa nini? Huruma ya Yesu. Huruma ya Yesu. Ukiniona navaa suti, huruma ya Yesu. Ukiniona naendesha gari, huruma ya Yesu. Ukiniona ninajenga, huruma ya Yesu. Ukiniona ninahubiri huduma, huruma ya Yesu. Ukiniona nina afya, huruma ya Yesu. Yule mwanamke Yesu alipomwangalia alimhurumia. Na mimi nataka nikuambie, maisha yako yamefunikwa na huruma ya Yesu. Wako wapi watu wa huruma ya Yesu hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Huruma ya Yesu. My, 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 my. Unajua kuna wengine wanakuona leo kwa sababu umependeza, umepaki gari pale. Hawajui ulianza kutembea na miguu na umepiga, umeng'oa kucha hapo, zimegawanyika hazikutani kama Zanzibar na Tanzania, kama bara na pwani visivyokutana. Ndivyo ambavyo umetembea. Watu wanakuonea hapa leo, umevaa wigi unapendeza, wanafikiri ulianzia karibu. Ni huruma ya Yesu, ni huruma ya Yesu, ni huruma ya Yesu. Hallelujah. Wapendwa, ukatili wa wanadamu hautashindana na huruma ya Yesu. Ukatili wa mauti na kaburi haukuweza huruma ya Yesu. Kamati ya mazishi haikuweza huruma ya Yesu. Na mimi ninawatangazia hivi leo, juu ya vichwa vyenu na katika mapaji ya nyuso zenu, huruma ya Yesu. Naiona huruma ya Yesu. Ninaiona huruma ya Yesu. Wengine watakuuliza, hivi ulienda kuroga wapi? Waambie ni huruma. Na Biblia inasema ni huruma zako kwamba hatuangamii, ni rehema zako kwamba hatuangamii. Na mimi nataka nikwambie, hiyo huruma ya Yesu haiwezi kuharibiwa na matakwa ya wanadamu. My God, my Lord. Hivi kuna washindi wanaonielewa hapa? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie huruma ya Yesu. Ukiniona nilivyo ni huruma ya Yesu. Ni huruma ya Yesu. Ukiniona ninaimba ni huruma ya Yesu. Ukiniona ninahubiri ni huruma ya Yesu. Kama kuna wenye chuki zao, wabaki na chuki zao, wafe na chuki zao, viwashike vya kuwashika, lakini natembea na huruma ya Yesu. Uhitaji huruma ya bosi wako. You don't need it. You don't need it. Uhitaji huruma ya bosi wako. Uhitaji huruma ya adui yako. Uhitaji. Yaani hata usije ukasema hakunihurumia, hana huruma. Daudi anasema hivi, E Bwana, na nianguke mikononi mwako kwa sababu rehema zako ni nyingi, wala nisianguke kwenye mikono ya wanadamu, maana hakuna rehema. Haipo mikono ya wanadamu yenye rehema, lakini kwenye mikono ya Yesu pokea rehema asubuhi ya leo tena. Nasema pokea tena. Hallelujah. Nawafundisha kitu asubuhi ya leo. Don't mind. Ukienda ofisini, anayekununia sawa, anayekutabasamia sawa.
You don't need them. Unachokihitaji ni huruma ya Yesu. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Ni huruma ya Yesu. Unajua wakati huyu mama anaenda makaburini na anasindikiza jeneza, huko nyuma wapo watu walikuwa wanamng'onga. Alikuwa anajifanya sijui kamsomesha, sijui kaenda India, haya yako wapi? Tulijua tu mchawi huyu kaleta laana kwetu, kamuua kaka yetu, sijui mlango wa saba huyu, sasa hivi kamuua tena na mwanae, sijui Freemason huyu, hii tutajua. Na tukikaa kwenye kikao cha ukoo, huyu lazima aondoke. Hana nini tena hapa? Kama ni Mchaga ndio kabisa, hana haki ya kihamba, mtoto huyo huyo mmoja aende akaolewa, hata kama ni bibi kikongwe. Subutu, Yesu yuko mlango. Yesu yuko langoni. Nisaidie kutikisa watu wawili watatu, waambie Yesu yuko langoni, Yesu yuko langoni. Waliokuwa wanasema, waliokuwa wanatabiri, ghafla kijana amerudi mzima. Alafu sio mzima peke yake, maarufu mpaka Tanzania anahubiriwa. Yeah! Alikuwa hajulikani hata mlango wa pili, sasa anajulikana Tanzania nzima kwamba alikufa na amefufuka. Nataka nikuambie, kile ulichokuwa unafikiri ya kwamba kimekufa na ukafikiri ya kwamba kimeishia, kuanzia sasa kitakwenda kusomeka Tanzania na dunia nzima na mataifa yote. Wanaosema amina wapige vigelegele vya shangwe. Hallelujah! My God, my Lord. Nataka niombe na watu wachache hapa ambao wanasema, mchungaji, nina problem ya kufiwa na maono, nina misiba ya ndoto zangu, yani nina misiba ya ndoto na wazikao wana spidi ya kunipeleka makaburini. Come forward, njoo hapa. Wale wenye misiba ya ndoto, wana misiba ya maono, mambo yao mengi yanakufa kabla hayajatimia. Biblia inasema Yesu alisema, kijana na kuambia inuka. Maono yale yaliyokuwa yanakufa, acha Yehova ayahuishe kwa upya na ndoto zako zipate kurejeshwa kwa upya kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Fanya haraka. Jesus, nataka kuomba kwa ajili ya watu hawa, wale wanaotusikia kwa njia ya radio, wanaotusikia kwa njia ya television, wanaotusikia kwa TV online, mahali popote pale duniani. Inua mkono wako juu pamoja nami. Na mimi nataka niombe kwa ajili yako. Baba, asante kwa sababu unaiona mikono hii. Usikie sasa watoto wako wanaponena mbele zako kwa damu ya Yesu. Hebu rudia pamoja nami kwa sauti kubwa, sema: Bwana Yesu, asante maana umesikia sauti yangu. Uhimidiwe maana umenihurumia. Hata ikiwa nimetenda dhambi, unirehemu e Bwana, mwana kondoo wa Mungu, uichukue dhambi ya ulimwengu, na unirehemu asubuhi ya leo. Nami ninakuja mbele za uso wako, ninaomba rehema kabisa. Unioshe kwa damu yako ya thamani, unifunike na nguvu yako ya kimbingu kwa damu ya Yesu Kristo. Onekana kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninasimama hivi leo, naleta ndoto zangu na maono yangu, makampuni, mawazo ya kibiashara, visions mbalimbali, maono niliyo nayo ambayo mengine yamekufa. Kutana nami e Bwana, katika lango la mji wangu, katika lango la maisha yangu, katika lango la njia zangu. Gusa jeneza kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nasimama kinyume na roho ya mauti, mauti kwenye mikono yangu, mauti kwenye maono yangu, mauti ya kazi za mikono yangu. Tangu sasa achia hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nang'oa mapando yote, mapando ya mauti, roho la mauti, achia maono yangu, achia ndoto zangu. Naiosha mikono hii kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu, sema naiosha mikono hii kwa damu ya Yesu. Tangu leo ni mikono iliyooshwa kwa damu ya Yesu. Haitakuwa mikono ya kuua, haitakuwa mikono ya kufisha, haitakuwa mikono tasa, haitakuwa mikono ya jangwa, haitakuwa mikono ya ukame, haitakuwa mikono ya ukaufu, haitakuwa mikono ya kupoteza. Kwa damu ya Yesu. Hii mikono imeoshwa kwa damu ya Yesu. Ikawe mikono ya kuzalisha, ikawe mikono ya kuzidisha, ikawe mikono ya kuongeza, ikawe mikono ya kukusanya, Ikawe mikono ya kupokea, ikawe mikono ya kuongeza kwa damu ya Yesu. Na mikono hii ibarikiwe. Natamka baraka kwa damu ya Yesu. Hebu nena maneno machache mbele za Bwana. Inua tu sauti yako, omba kwa uchache kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa ajili ya saa na majira haya. Ninawafunika watoto wako hawa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naiombea mikono hii Bwana na maono na ndoto za watoto wako kwa damu ya Yesu. Bwana akuinulie uso wake na kupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi. Na taarifa ya pili, tangu leo maono yako yakawe hai. Akupe furaha kama mwanamke mjane wa Naini. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Namo msikilizaji na mtazamaji wa Upendo TV, naamini kwamba utakuwa umeweza kubarikiwa vyema kabisa na wakati huu mzuri ambao Mungu mwenyewe ameweza kutenda mambo makuu katika maisha yako ya kila siku. Basi nikushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia ibada hii ya Morning Glory ambayo hurushwa kila siku kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Muda ni kuanzia saa 11:30 mpaka inapotimia saa 12:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika usharika wa Kijitonyama wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania katika dayosisi hii ya Mashariki na Pwani, jimbo la Kaskazini. Ni ibada ya Morning Glory na tunajiandaa kuweza kushiriki pia ibada ya Evening Glory pale saa 12 na dakika 30 mpaka saa 2 kamili za usiku. Na wakati huu basi mzuri, kumbuka tu kwamba matangazo haya yalikuwa yanakujia kupitia Upendo TV, lakini vile vile ulikuwa unapata nafasi pia ya kuweza kusikia matangazo haya kupitia EKTV, ambayo hii ni TV online ambayo pia imeweza kurusha matangazo haya na moja kwa moja. Naamini kwamba ukiwa unatazama EKTV unaendelea kusikia sauti hii na kupa hongera sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo haya kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini vile vile kumbuka matangazo haya pia yamekujia kwa njia ya Radio Upendo ama Upendo FM Radio, ambapo basi tumeendelea kuletea matangazo haya kwa uzuri zaidi. Mungu akubariki. Basi wakati wote endelea kutazama Upendo TV, lakini vile vile kusikiliza Upendo Radio, na Mungu akubariki.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Umeahidi wewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Uniachi. Umeahidi wewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Uliwalinda Waisraeli kule jangwani, Zote.